Msemaji wa matajiri
Semaji la Fountain Gate imeangukia pua leo goli 2-1 mbele ya Simba Queens.
kabisa. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama. Hongera kwa wachezaji wetu, wamepambana kadri ya uwezo wao na walipambana kwa ajili ya furaha ya wana Fountain ambao walijitokeza sana kwa wingi leo kuliko mashabiki wowote wale. Kwa hiyo kwanza niwapongeze na niwape hongera kwa kitu ambacho wamekifanya, japokuwa hakupata alama tatu kama ambavyo tulipanga. Kwa hiyo mimi naamini haya yamepita, tunaganga na mchezo mwingine, lakini wao wenyewe wakirudi nyumbani wanajua kwamba leo matajiri wa soka wamecheza ball. Wao wenyewe wanajua kabisa wakaenda kulala, kuna watu watalala na viatu. Yaani kuna baadhi ya watu watalala na viatu kwa sababu ball limechezeka, lakini pia unaweza ukasema pia refari ni mwanadamu. Kwa hiyo ni makosa kibinadamu ambayo yametokea. All in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepoteza alama zote tatu kwenye uwanja wa ugenini, mechi yetu ya kwanza kabisa kupoteza, lakini haijaisha hii. Sisi tunarudi nayo ili dukuduku tunarudi nalo mpaka Dodoma kwa sababu tunaamini kabisa mechi ya marudiano itakuwa Dodoma. Lakini kikubwa pia ambacho nimefurahi nacho ni kuona kwa namna gani sasa hivi watu wana respect, watu wanajitokeza, watu wanavutiwa na soka la wanawake, wanajitokeza kwenye viwanja kuja kusupport. Hongera kwa kila shabiki ambaye amefika hapa kwenye uwanja wa Uhuru kuhakikisha kwamba analisupport soka la wanawake. Sisi wasemaji tupo kwenye hizi idara, kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunashawishi umma, tunashawishi watu wajitokeze kwenye hivi viwanja. Lakini kazi nyingine ilo inatuweka kwenye vitengo hivi ni kuhakikisha kwamba tunaisemea vyema klabu zetu. Kwa hiyo binafsi nimeumia kwa matokeo ambayo sikuyatarajia, lakini hii ndio football. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, tumekosea, tumeadhibiwa. All in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wametoka wakiwa salama kabisa. Kwa hiyo tutakutana Dodoma, hii vita haijaisha.
Semaji, licha ya kupoteza leo bado mnaendelea kuwa vinara wa pale wa msimamo wa ligi kuu, lakini watu bado wanakuja, points zinapungua. Hii haihatarishi nafasi ya uongozi wa ligi kuu ya wanawake kwa Fountain?
Bado hatuhatarishwi. Kikubwa ni kwamba unapokosea na kuadhibiwa unajua ulikosea wapi. Kwa hiyo unaangalia wapi ambako kuna matundu unatakiwa uzibe. Kwa hiyo naamini mwalimu kwenye mechi ya leo hii amepata funzo kubwa, ataenda kuangalia wapi alikosea na tukaadhibiwa. Lakini yote kwa yote bado sisi dhamira yetu ni ile ile. Yaani kupoteza leo mchezo haitutoi sisi kwenye reli. This is a football na huu ni mchezo na haya ndio matokeo. Sisi kama matajiri wa soka, vinara wa ligi tumeyapokea, tunarudi nyumbani. Hii vita nakwambia tena haijaisha. Tumefungwa hapa kwenye uwanja wao wa nyumbani, watakuja Dodoma. Vita haijaisha. Na kama boli vita inaendelea. Yaani hili dukuduku letu tuliolipata leo ama tunalolisikia leo tutakwenda kulimaliza Dodoma. Dakika za mwishoni tumeweza kupata goli, lakini ni hali ya kibinadamu. Refari pia ni mwanadamu. Mwisho wa siku ameweza kusema kwamba sio goli. Kwa hiyo all in all tunashukuru kwa hicho ambacho tumekipata licha ya kupoteza.
Semaji, mbali na hayo yote ya Fountain imepoteza, pole na umezungumzia vizuri. Upande wa pili kule visiwani Zanzibar, hali mbaya kwa wanamsimbazi, wameondoshwa mapema sana kwenye michuano ile ya Mapinduzi.
Kabisa. Mimi nimefurahi turudi mapema.
Yaani na wewe pia umefurahi, sio kama wanasema wengine wamekasirishwa na kile ambacho kimetokea?
Mimi nimefurahi turudi mapema, tujiandae, tuna mechi kubwa za Champion League. Kama inawezekana ile mechi iliyobaki tusicheze. Tusitokee uwanjani, turudi zetu, tuwapewe pointi 3 tuendelee.
Yaani hautaki kusikia.
Sisi tuna mambo makubwa.
Si michuano lakini ndio inajenga wachezaji kujua hapa na hapa wapi pamelegea.
Mechi moja ishawajenga. Kwa hiyo mimi kwangu sitilii sana maanane mechi ya Zanzibar. Binafsi angalia pia hata kikosi ambacho kimeingizwa jana, hakuna hata first 11 hata mmoja ambaye amecheza jana. Wote ni watu ambao wanaanzia benchi. So binafsi yangu mimi it's okay kwa hicho ambacho kimetokea jana. Na ndio maana unaona wana Simba wengi hawajatokea. Yaani hawajaenda. Msemaji mwenyewe hajaenda, mimi ni nani niende? Huu mpango nilikuwa naujua kutoka mapema. Au wanauelewa
Tuambie kuhusiana na kocha mpya, wenyewe wanamuita Robertinho Oliveira.
kabisa.
Unamzungumziaje soka kocha huyu kutoka kule Brazil?
Of course ni kocha mzuri na sisi tuna matamanio, matarajio makubwa kutoka kwake. Jana alikuwepo pale Zanzibar. Kwa hiyo kila mwana Msimbazi ana matarajio makubwa kwa huyu kocha ambaye amekuja sasa hivi. So binafsi namuamini kwa sababu ni mtu ambaye amemfunga sana mtani. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nina imani naye. Kocha wa ball
Yaani kwa sababu aliwahi kumfunga mtani.
sio mtani, pia ni kocha ambaye ana makombe mengi sana. Amechukua makombe mengi. So na kwenye press yake ameeleza nini ambacho anakihitaji. Target ya wanamsimbazi ni kuingia hatua ya nusu finali. So hiyo ndio target kubwa. Kwa hiyo ndio maana Uongozi ukakaa ukaona kitu ambacho kinatapaswa kuletwa ni kumleta kocha ambaye ana experience kubwa, si kama Mgunda atosha anatosha. Sasa imagine combination ya Mgunda na Mwamba yule, unafikiri nini ambacho awe.
Kwa balaa. Wanasema kwamba kwa sababu watu watakimbizana.
Kuna mtu ataleta timu uwanjani. Tuna hasira. Hatujamaliza, tuna hasira.
Kai, tuambie kuhusiana na kuna za ndani zile zinasema kwamba yule kocha amewanoa Bobosi Byaruhanga pamoja na Cesar Lobi Manzoki. Kuna kaulaini ulaini fulani hivi atakafanya.
Jambo dogo.
Usijisifu unbeaten.
Kwamba alikuwa anajisifu unbeaten.
Alikuwa anaringia.
Lakini naye ameona boli, ameona na amekiri kwamba wewe ndio bingwa mtarajiwa. Yaani kakubali kwamba na nimhakikishie hii vita haijaisha. Umenifunga kwako, utakuja kwenye makao makuu yangu.
Sawa.
Na lakini chunguza vizuri wachezaji wako, kuna wengine watalala viatu.
Haijalishi watalala viatu, watalala peku, lakini tumeondoka na alama tatu.
Hongera.
Na hiyo ndio ilikuwa muhimu zaidi.
Sawa.
Na sisi mtu akiwa anajitaita unbeaten na atukera kama Simba Queens. Kwa hiyo tukasema leo wacha tukakate kidomodomo.
Sawa.
Kwa hiyo nimekupa mbili na hujawahi kufungwa tangu ligi imeanza eh? Hujawahi kuruhusu goli.
Of course, sijawahi kufungwa toka ligi imeanza.
Hello. Kuruhusu goli.
Yeah, of course.
Sasa huwezi kujisifu hujaruhusu goli kama hujakutana na Opa.
Sawa, lakini wewe mwenyewe umeona mchezo.
Nimeuona lakini ni
Lakini umekubali kwamba refa naye ni mwanadamu.
na umelowa. Kubali umelowa, mada ishe.
Sawa, ila nimekubali na vita haijaisha.
Kubali umeloa.
Hii vita ya ndugu haijaisha.
Bado hujasema nimeloa.
Achana na msemaji.
Tutakutana Dodoma.
Tutakutana Dodoma. Vita haijaisha. Msemaji, vita haijaisha.
Tutakutana Dodoma. Tutakutana Dodoma.
Shukrani bwana.
Asante.
Haya bwana.
Hey, Kibizi, umechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.